Ili kufikia lengo la serikali ya awamu ya tano ya kuifanya Tanzania kuwa nchi ya viwanda, jamii imetakiwa kushiriki kikamilifu kuondoa vikwazo vinavyomkabili mtoto wa kike ikiwemo mimba na ndoa za utotoni. Hayo yameelezwa leo jijini Dar es Salaam na mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanahabari Wanawake Tanzania TAMWA, Edda Sanga, katika maadhimisho ya siku ya mtoto wa kike yanayoadhimishwa Oktoba 11 ulimwenguni kote, ambapo kwa Tanzania yamebebwa na kauli mbiu tokomeza mimba za utotoni tufikie uchumi wa viwanda.
Wakati lengo la milenia endelevu namba 4 linasisitiza juu ya haki sawa kwa mtoto wa kike na kiume kupata elimu, takwimu za utafiti wa kidemografia na afya, yani TDHS, wa mwaka 2015 zinaonyesha asilimia 36 ya wasichana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 24 waliolewa kabla ya kutimiza miaka 18. Chama cha Wanahabari Wanawake nchini TAMWA kinaungana na Watanzania wote kuadhimisha siku ya mtoto wa kike, siku ya kimataifa, kikiamini kuwa nchi inaweza kufikia uchumi wa viwanda endapo tu vitaondolewa vikwazo vyote vinavyomkabili mtoto wa kike.
Kuhusu elimu ya mtoto wa kike, Sanga ameitaka serikali na jamii kuwekeza ili kuwawekea mazingira mazuri.
Jamii, mashirika yasiyo ya kiserikali kama ya kwetu, serikali yenyewe, kutafakari na kuwekeza zaidi katika elimu ya mtoto wa kike ili kuwajengea uwezo wa kujiendeleza ili kuwa na mchango katika familia na taifa letu kwa ujumla, ambalo tumelenga kufikia uchumi wa viwanda. Aidha, utafiti huu wa TDHS ya mwaka 2010 unaonyesha kuwa tatizo la mimba za utotoni ni kubwa vijijini zaidi. Takwimu zinaonyesha kuwa ndoa za kike zimekithiri sana katika mikoa ya Shinyanga kwa asilimia 59, Tabora kwa asilimia 58, Mara kwa asilimia 55, Dar es Salaam kwa asilimia 17 na Iringa ni asilimia 8. Takwimu hizo pia zinaonyesha kuwa wasichana 36 kati ya 100 huolewa kabla ya wakati, huku 27 kati ya 100 wakipata ujauzito wakiwa chini ya umri wa miaka 18, na hii ni kwa kila mwaka.
Kwa upande wake, meneja ufuatiliaji na tathmini wa TAMWA, John Ambrose, ana haya ya kusema.
Kuhusu swala zima la hedhi, tunazungumzia mtoto wa kike ambaye anatakiwa aende shuleni siku 5 kwa wiki, lakini mtoto huyu katika kipindi cha mwezi mzima siku 20 anaenda siku 15. Ukizidisha mara 12 ni siku 60 ambazo mtoto huyu atakuwa aendi shuleni. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la mimba za utotoni, pia tusiache mbali kuzungumzia swala la mazingira yanayomzunguka yule mtoto. Hususana na tunazungumzia swala la hedhi, tunazungumzia swala la nidhamu, tunazungumzia swala la upendo. Upendo pia katika kumpenda mtoto katika hali aliyonayo ni swala kubwa la kimsingi. Pia tunazungumza swala la usalama barabarani. TAMWA pia tupo katika kuhakikisha kwamba mtoto huyu ambaye tunamzungumzia ndiyo anaenda shule, lakini usalama wake barabarani ukoje?